Mzee Hamad na Mzee Lolo wakamwangalia kwa jicho baya Chande, huku wakiondoka mpaka wakapotea. Roshni akamuuliza, nimekuuliza unaishi wapi? Chande akamwambia naishi Luhanga. Roshni akamuuliza ndiyo wapi? Chande akamwambia twende, nitakuelekeza, tupitie barabara ya kati. Safari ya kuelekea Luhanga ikaanza. Chande akamuuliza Roshni, una shida gani? Roshni akamwambia, najua wewe ni mlinzi mpya, sijui imekuwaje ukapangwa lindo lile tena usiku, lakini upo kwenye lindo la hatari zaidi, si kiusalama bali kimambo yanayoendelea kwenye lindo lile. Kuna bibi mtu mzima Muhindi alikuja jana usiku, alileta chakula akakukuta nje peke yako umekaa. Yule bibi ni bibi yangu, anafanya tendo. Kabla Roshni hajamaliza, Chande akamwambia, najua nimemuona kwa macho yangu, labda uniambie tu unahitaji msaada gani kutoka kwangu. Roshni akamwambia, nahitaji unisaidie jambo, ni zito lakini ndiyo njia pekee itakayoweza kumaliza maumivu ya muda mrefu yanayoniumiza. Nimefanya kila njia kuzuia bibi yangu asitembee na wale wazee, lakini imeshindikana. Familia yangu yote imemtenga bibi, ameachwa peke yake. Mimi ndiyo nimeshindwa kumwacha. Kwa umri wake sio mtu wa kuishi mwenyewe. Hii kampuni ya ulinzi ni yetu na bibi ndiyo aliianzisha kwa ajili ya kufanya ulinzi katika viwanda vya familia. Baadaye ikakuwa na kuenea mpaka sasa imekuwa ndiyo kampuni kubwa ya ulinzi hapa nchini. Bibi ameshasema haitakiwi kwa namna yoyote ile hawa wazee wawili kuachishwa kazi. Sasa njia pekee ya kumtenganisha bibi yangu na hichi anachokifanya ni wewe kunisaidia. Roshni akashindwa kuendelea kuongea, akakaa kimya, akawa analia kwa uchungu. Akasema, tangu nikiwa na umri wa miaka 9 bibi anafanya anachofanya na hawa wazee. Nimejaribu kila njia, imeshindikana. Ubaya ni kwamba kila mlinzi anayekuja kupangwa nao hamalizi miezi 2 au 3, watamuua tu. Kuna ushenzi mwingi sana wanaofanya pale lindoni, naomba nisaidie. Roshni akawa analia. Chande akamuuliza, na kusaidiaje? Roshni akamwambia, kwa gharama yoyote ile, naomba unisaidie kuwaua hawa wazee, na kwa jinsi walivyo, usipowaua hautomaliza miezi 2, watakuua tu.
MwambaFix.